Karibu sana ndugu mtazamaji katika kipindi chetu cha Gospel One Television.
Kamugisha me.
Kipindi cha leo ni kipindi ambacho tulikuwa tukiangalia nyimbo mbalimbali ambazo ziko katika kitabu chetu cha nyimbo za Kristo.
Nice, right?
Na leo katika studio zetu tumetembelewa na dada Nakadongo Fares. Naka, karibu sana.
Asante sana.
Naka, najua unapenda sana kuimba.
Sana, mpaka sauti inanikauka.
Sasa ukauka.
Mm.
Hebu niambie, ulikuwa unaimbaje? Ulikuwa unaimba kwenye kikundi au unaimba nyumbani au ulikuwa unaimbaje?
Auntie and my mom, their sisters.
Nilikuwa naimba mimi toka darasa 7 naimba.
This is my mom.
Na nimekuwa nikiimba kwaya ya SUA na nimeimba mpaka nimekuja nimeolewa naimba kwaya.
Farin,
Wow.
Lakini nilipoolewa nika majukumu tena ya ndoa.
Farin.
Umeolewa, uko wapi sasa hivi? Unasali kanisa gani?
Nasali Magomeni.
Magomeni kuna kwaya nzuri sana ambayo inaimba kapela na ni kwaya pekee ambayo haijawahi kubadilisha mfumo wake wa kuimba kwa miaka mingi toka mimi nikiwa mdogo.
Yeah.
Magomeni iko vile vile.
Yeah, that's
Inatumia vyombo nao and then, lakini sana sana tunaifahamu Magomeni kama kwaya inayoimba akapela.
I was doing a science experiment at my school in Nathan, science experiment.
yeah.
Je, ushawahi kuimba kwenye kwaya Magomeni?
Kwaya Magomeni sijawahi kuimba, pamoja na kwamba nilikuwa natamani sana kuimba siku za mwanzo, lakini nilishindwa kutokana na majukumu yangu kama mama na majukumu yangu kama mke pia. Yakanifanya nikashindwa kuimba kwa sababu mazoezi yao mengi ni ya usiku na mimi ninashindwa wakati natakiwa nihudumie Fares.
Na je, unakaa mbali unakaa karibu?
Nakaa mbali sasa hivi niko Goba.
Je, bado unapenda kuimba?
Napenda sana.
Ndugu mtazamaji, nimefurahi sana. Naka anasema anapenda sana kuimba, amekuwa akiimba katika kwaya SUA na anaendelea bado na ile haiba au ile hamu ya kupenda kuimba.
This is me. This is me. This is me.
Hebu niambie Naka, najua unapenda kuimba vitabu vya nyimbo kutoka kwenye vitabu vyetu vya
This is me. This is me.
Yeah.
Kristo. Ukiamshwa usingizini tu ghafla, ni wimbo gani unaopenda katika nyimbo za Kristo?
We went somewhere to eat. It was a taste.
Wimbo naupenda sana ni wimbo Nasifu Shani ya Mungu.
We were eating ice cream.
Nasifu Shani ya Mungu.
You see our tasty ice cream.
Huu ni wimbo namba ngapi tena?
Wow.
Wimbo namba 38.
You see, this one was mine.
Unasema Nasifu Shani ya Mungu.
This one here was mine.
Mungu
Chocolate ice cream.
Wimbo namba
mweneza
It's nice, yeah?
38 kwenye vitabu vya
bahari.
See?
Kristo vya Waadventista wa Sabato.
Here he was eating his ice cream, my
Yeah.
Tuambie kidogo, kwa nini unapenda ule wimbo?
chocolate ice cream. Alikuwa anataka kuonja.
Naupenda wimbo kwa sababu unaonyesha utukufu wa Mungu.
Look here.
Mungu wetu ni Mungu mkuu sana. Majani tunayoyatazama tu yanaonyesha utukufu wa Mungu.
Me, my mom.
Ukigeuka ukaangalia mbingu, utaona utukufu wa Mungu. Jinsi ambavyo nini clouds zinavyo move.
I don't know who this is.
Mawingu.
Haziwezi yeye mawingu, hayawezi kamove yenyewe tu. Ni neema ya Mungu na utukufu wa Mungu.
My mom.
Inaonyesha jinsi gani ambavyo Mungu ameshikilia dunia. Na haijaishia tu hapo, angalia bahari.
Me. This is me.
Pamoja na kwamba imejaa sana maji, lakini haijawahi kufunika ulimwengu mzima.
Nice, right?
Yaani ulimwengu wote haujawahi kufunikwa na yale maji.
Try to play.
Pamoja na kwamba ni sehemu kubwa ya ulimwengu.
Wow. Asante sana.
How do I look like?
Tusimuondolee utamu ndugu mtazamaji wetu. Hebu tuimbe wimbo mmoja.
Okay.
Nitakupigia. Mimi napenda sana kuimba, napenda vyombo vya muziki.
No, I was not young. I was 9.
Okay.
Nitakupatia tune kwenye gitaa.
Okay.
You was 9.
Tuone sauti yako, je, iko sawa?
Yeah, I was 9 years old. I was like, I look like Ryan.
Twende.
I look like Ryan, yeah.
Nasifu shani ya Mungu mweneza bahari, muumba pia wa mbingu, jua, nyota, mwezi, mitukufu yako shani, mtengeza mambo ya nyakati na zamani
But I thought it was Ryan. It's not Ryan, it's me. This is me. I just see I look like Farin, Farin, mind your own business. This is Mama Alison.
yasiyo na mwisho.
This is me. And this is me.
Wow, tunapokuwa kwenye hili janga la corona ambalo linasumbua ulimwengu mzima,
This is me and my dad. We were doing exercises.
nimekuwa nikiona watu wengi sana wametunga nyimbo mbalimbali.
It's me and my dad.
Yeah.
Hata hapa Tanzania nimeona kuna wasanii wametunga nyimbo, wasanii wa nyimbo tunasema secular artist, lakini pia kuna waimbaji wa nyimbo za Kristo wametunga nyimbo.
My mom. My mom when she was in Egypt. She was still in, it was when they went to Egypt.
Yeah.
This is Egypt.
Lakini leo nimeangalia tena kuna mpigaji reggae mmoja ametunga wimbo.
You see? Egypt is nice. Huh? Yeah, this is also Egypt, but it is very hot.
Kwa hiyo ulimwengu mzima unajaribu kulishambulia hili gonjwa
This is also Egypt.
Ile swala la corona.
la corona kwa kutoa elimu, kuelimisha jamii na kujaribu kuhakikisha kwamba kila mtu anaupata ujumbe wa corona.
And this is Egypt when it is nice. This is my mom. My mom went to yeah, I don't know.
Yeah, yeah.
Lakini kwa kitu kimoja ambacho kimenivutia pia katika haya, pamoja na janga hili kutokea jinsi ambavyo kutokea, bado imefika sehemu fulani ambapo wanasayansi, wanasiasa na watu wengine wote, wataalamu mbalimbali wanafika wanakuambia kwamba hili anayeliweza ni Mungu tu.
Maybe where this was also Egypt. She went to Egypt. Ilikuwa ameenda kwenye harusi. This is my mom. Alienda kuolewa.
Je, una wimbo ambao unaonyesha ukuu wa Mungu na kumtegemea Mungu?
Kwa harusi. Kwenye harusi. And this is my mama nani? Mama Lauren.
Wimbo ambao unaonyesha utukufu wa Mungu.
Nitakupa wimbo Tabibu Mkuu.
Nipatie wimbo. Tabibu Mkuu.
Sisi tutahangaika sana kutibu,
Yeah.
Let's go here.
Kidogo niseme wimbo namba 1.
This is
lakini sisi tutahangaika sana kutibu.
Yeah, lakini hakuna.
Lakini kumbuka anayetupatia maarifa ni nani?
Ni Mungu wa mbinguni.
Kumbuka kwamba Yesu aliponya kwa kusema tu,
Look here.
Mhm.
chukua godoro lako amka ufanye nini?
Amka utembee.
Uende. Kwa hiyo ana uwezo wa kukemea na haya yote akaisha.
Mm.
Yeye ndiye tabibu mkuu, si ndio?
Yeah.
Hebu tupate beti moja la wimbo huo.
This is
Yeah.
Tabibu
This is Koguchi Massive.
Mkuu huyu
Dada Naka Fares Muganda.
This is when I was in his birthday.
Nakushukuru sana dada. Mungu akubariki sana.
Asante sana. Amina.
Natamani tupate wasikilizaji wengine au wana vipindi wengine kama dada Naka ambao watakuja tuweze kushare nyimbo mbalimbali ambazo zinatutia nguvu na kutuimarisha katika imani na kututia moyo katika maisha yetu.
This is me. This is me. How do I do
Amina.
Mpaka kipindi kingine, Mungu akubariki. Tara!